Baada ya miaka 12 ya ujenzi uliotumia takriban bilioni 8, hatimaye hospitali ya rufaa na utafiti ya Kenyatta hii leo imefunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta.
This hospital is our nation's fifth public level 6 referral hospital, and it also serves as a center of excellence in medical education and research.
Huku makali ya COVID-19 yakionekana kufifia, baadhi ya vituo katika hospitali hii ambazo zililazimishwa kufungwa sasa vitarejelea hali ya kawaida hatua baada ya nyingine.
We are now opening other clinical areas such as surgery, internal medicine, gynecology, pediatrics, among others. These specialized clinics will be open to the public from 1st October, that is in 3 weeks' time.
Hayo ni kando na matibabu yaliyokuwa yakitolewa hapo mbeleni.
Over 60,000 patients have received diverse healthcare services, mainly in oncology, trauma, orthopedics, renal treatment, amongst others.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akipongeza hatua hii, alidai kuwa vituo zaidi vitaongezwa nchini ili kuboresha na kusawazisha huduma za afya.
Your government is committed to achieving the universal health coverage through the establishment of health facilities that ensure good health care to the entire population, regardless of their financial ability.
Rais Kenyatta alizidi kuwarai magavana kuiga mifano ya kituo hiki, huku mkataba wa ushirikiano kati ya kituo hiki na hospitali ya Gatundu na ile ya chuo kikuu cha Manchester na hospitali ya Christie ukitiwa sahihi.
We are encouraging governors to also set up some of these PET scanners that we have seen here, and so that the isotopes that are made here can also be used in those other facilities and reduce the burden of having people travel all the way from Mombasa or from Kisumu. Here, they can get their diagnosis much closer to home.
Rais alitoa shukrani za dhati kwa rais wa zamani Mwai Kibaki kwa bidii aliyoweka katika uanzilishaji wa hospitali hii ambayo itafaidi vizazi vingi. Ben Kirira, K24, Saa Moja.